Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wameapa kutoa nyadhifa zaidi za uongozi kwa kina mama kama njia ya kuchochea uongozi bora nchini na maendeleo kwa nchini. Rais Ruto ameagiza bunge kupitisha sheria itakayosaidia serikali kutekeleza hitaji la theluthi mbili ya uwakilishi jinsia na kama jinsia, huku naibu rais akisisitiza Kenya haiwezi songa mbele kimaendeleo kama akina mama watapuuzwa uongozini. Hapa taarifa hiyo kwa kina. Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kina mama, hapa nchini magavana wanawake na viongozi wengine waliandaa sherehe hizo katika uwanja wa Moi, kaunti ya Embu. Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wakihudhuria. Akina mama wakitoa wito spesheli kwa mchango wao ali serikalini kutiliwa maanani na kuzingatiwa zaidi katika nyadhifa za uongozi.
Jana ulituhakikishia ya kwamba the two-thirds gender rule itaimplementiwa. That is one thing we want to thank you for. Hii kitu tumepigana nayo miaka mingi kama kina mama tuweze kupata nafasi, but now going to the level ya kuimplement hiyo, sisi tumeshukuru sana.
Na tunataka kuambia kina mama wa nchi ya Kenya ya kwamba tuko na tumaini ya kuwa kwa nafasi ya uongozi, kwa sababu rais wetu na Mheshimiwa Aisha hapa, wabunge wetu wamesema watatusaidia katika two-thirds iweze kutimika.
Hawa wamama ndio Kenya. Hawa ndio wenye uchumi wa Kenya. Hawa ndio wenye elimu ya Kenya. Hawa akina mama ndio wanasongesha taifa yetu mbele. Mtu wa kuaminika Kenya hii ambaye hawezi kuchukua kitu ya mtu mwingine ni mama.
Rais William Ruto amekariri kujitolea kwake katika kuwashirikisha wanawake uongozini. Ameagiza bunge kupitisha sheria itakayotoa fursa na mwelekeo wa kutekelezwa kwa hitaji la theluthi mbili ya uwakilishi jinsia.
Mambo ya katiba ambayo tulipitisha ya kuwapatia kina mama nafasi yao ya uongozi katika Kenya. Jameni, safari hii tuungane sote, kina mama pamoja na wanaume, kubadilisha sheria yetu ndio kina mama wapate nafasi yao ya uongozi katika taifa letu la Kenya.
Rais vilevile akitangaza kuwateua mabalozi 10 wanawake kama njia ya kuenzi uongozi wao nchini.
Nimewapatia kina mama 10 kuwa mabalozi wetu katika nchi mbalimbali ya dunia, na vile vile kuwapatia kina mama wengine 6 deputy ambassadors kama pia heshima ya siku hii ya International Women's Day.
Naibu Rais Rigathi Gachagua naye akitumia jukwaa hilo kusifia juhudi za serikali za kuwashirikisha wanawake uongozini na kufafanua kauli ya rais hapo jana aliposema serikali yake itahakikisha kila wadhifa una mgombea na mgombea mwenza ambao ni wa jinsia tofauti.
Na sisi akina mama tunawatambua, tunawaenzi. Na mimi nataka kuomba akina mama muendelee. Na sisi kama viongozi, kama wanaume, kazi yetu ni kushikilia wamama.
Henry Tendanyula, Look Up TV.